Tunashinda hapa. Sisi hakuna kuzuia kwa magrupu, tuna group stage, tuna mechi tatu za nyumbani, tuna mechi tatu za away. Tutafuzu kwenda robo finali. Robo finali tuna mechi ya away na home. Tutafuzu. Nusu finali tutafuzu. Tutakwenda mpaka finali mwaka huu. Ndio golikipa bora wa CAF Champions League, ndio golikipa bora wa CAF Confederation Cup, ndio golikipa bora wa Afrika. Rais wa CAF mpatie tuzo yake golikipa bora Musa Kamara huyu hapa. Ilikuwa ni tactical substitution ambazo amefanya. Fadlu Mwalimu ni mwalimu wa daraja kubwa sana na nchi kubwa. Alipokuwa anamtoa Kibu Denis, watu walifikiri kwamba amekosea. Hakufanya kosea. Alimuingiza mtu anaitwa Augustine Okejepha pamoja na Kevin Kijili. Maana yake nini? Alitaka waongeze uhai kwenye eneo la mbele. Augustine Okejepha ni mzuri kwenye kukimbia, ni mzuri kwenye kukimbia. Anakuja na energy, maanake nishati mpya. Kibu Denis akawa ameshaanza kuchoka, ingawa amecheza vizuri siku leo. Mchezo kwa mzuri wake. Leo ameamua mchezo Kibu Denis. Nobody can stop it. Mwalimu alifanya tactical substitution ili iwe rahisi kwa eneo la mbele kupata space nyingi na hatimaye tuweze kufunga na wao. Yes, umeona alivyoingia Edwin Charles Barua, ilikuwa rahisi kuifungua defense ya hawa Al Ahli Tripoli na hatimaye tukapata clear chance ambao Edwin Charles Barua akawageuza mabeki kama chapati kwenye kikaango na hatimaye tukafunga bonge moja goli ambalo limetupa ushindi wa leo. Yaani waliingiwa na hofu tangu zamani. Wanapocheza timu walishaambiwa Simba ni timu aina gani, walishaambiwa na National Ahly, walishaambiwa na Wydad Casablanca, waliambiwa na RS Berkane, wakaambiwa na AS Vita na timu zingine kubwa kwamba ukienda kwenye ardhi ya Tanzania kama hujashinda kwako usitegemee kupata ushindi. Na wao yes, umeona leo namna ambavyo tulikuwa bora kuanzia jukwaani mpaka kwenye uwanja, tumejiandaa kushinda. Winning mentality yetu ilikuwa ni kushinda. Kila mchezaji aliyepewa nafasi leo ilikuwa lazima aonyeshe uwezo kwamba anataka mchezo na hatimaye kusaidia timu kushinda. Na wao yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kushinda na kufuzu group stage ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya sita, kwa miaka 6 mfululizo.
Tumezoea kuiona Simba ikijaza uwanja mpaka
Watu walikuwa wengi sana, isipokuwa ni maeneo madogo tu, maeneo mawili, eneo la huku juu kidogo na eneo katikati. Walikuwa wengi isipokuwa watu nadhani walikuwa wanaangalia. Unajua